الحمد لله الكبير المتعال ذي العزة والجلال، نحمده في النعماء كما نحمده في البلاء، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم انصرنا على من بغى علينا، وانصرنا على من ظلمنا يا رب العالمين. ومن أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء، وسلط الظالمين بالظالمين، وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala aliyetakasika kutokana na makosa na mapungufu, kadhalika kumswalia mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salati wa atamu taslim, tunaendelea na raddi dhidi ya mpotevu Bwana Yusuf bin Diwan ambaye mnafahamu kuwa tumeanza naye muda mrefu sana, na sisi tuliahidi kwamba kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa anaendelea kueneza upotevu wake na uovu wake, hatutomuacha ila ayasha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yetu huyu Bwana Yusuf bin Diwan ambaye anadhihirisha upotevu wa wazi, kupoteza umma wa Kiislamu na watu wasioshughulisha na ilmu, ni lazima tumweke sawa anapokuwa ameleta upotevu wake, kwa sababu huenda watu wakizungumza peke yake wakaona kwamba huenda watu wakaghurika naye kutokana na maneno yake, na hasa anapokuwa hajibiwi, wakaona kwamba huenda haya maneno anasema ni ya kweli, lakini tutakapokuwa tunambainisha juu ya uovu wake na upotevu wake, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawanusuru baadhi ya watu kama si wote, wakamjua kwamba huyu Yusuf Diwani al-kadhab ad-dallu al-mudil al-muftari, huyu ni muongo, mzushi, mpotevu anayewapoteza watu, ambaye hana malengo mazuri na dini ya Uislamu wala hana malengo mazuri na Waislamu. Ye kazi yake ni kuwapoteza Waislamu na kuwapotezea muda. Sasa huyu bwana asiyejua kusoma Qur'ani, huyu Yusuf Diwani alijivisha joho la ushekhe hali ya kuwa laisa bisheikh, hana ushekhe wowote, lakini kwa sababu watu wengi, jamii ya watu wengi hawataki kujishughulisha na mambo ya kielimu, akikaa pale kwenye studio yake aonekana eti naye ni katika mashekhe. Huyu si shekhe kwa chochote, wala hana huo ushekhe, ni mpotevu kama wapotevu wengine, bali ni muhuni na ni msanii, kwa sababu anayafanya yote ni ya wahuni na wasanii katika dini ya Uislamu. Sasa watu wasighurike naye mtu huyu. Sasa miongoni mwa maneno aliyokuja nayo juzi hapa, kama si jana, anadai eti ukimsikia mtu yeyote anasema fulani ni mpotevu, basi huyo ujue anadai ghaibu. Anadai kwamba anajua ghaibu, yani anajua mambo ya siri ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana yeye amejifananisha na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kujua mambo ya siri kwa madai yake. Tumsikilize huyu bwana.
Hawa sasa ndo washirikina wenyewe. Yaani ukiona mtu anasema fulani mpotevu fulani, basi huyo ni nani? Ni mshirikina, kwa sababu huyo atakuwa anadai yani kujua kwa ilmu ya ghaibu. Kwa sababu suala la kuongoka mtu au kupotea kwa mtu halipo kwako wewe wala halipo kwa yoyote, bali ni kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wako wewe ni kueleza zile njia sawa sawa za watu kupita, basi sio kuhukumu watu, yule mpotevu, yule kaongoka, yule mpotevu, mimi nimeongoka, Mungu awaongoze wale. Yani wao walishaongoka na wao ndo wanajua mpotevu ni nani. Sikiliza sasa Mwenyezi Mungu anasema nini, na hawa ndo anasema wapo kwenye na Qur'ani na nini na Sunna. Sijui ni Qur'ani ya nani hiyo alokuwa nayo wao. Qur'ani ya Mungu hii hapa inasema hivi, Suratu Nahl aya 125. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsanu Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Angalia maneno ya Allah haya. Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika, lingania watu waende katika njia ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ulinganieje? Kwa kukejeli? Ulinganieje? Kwa kuwatoa watu katika dini? Ulinganieje? Kwa kuwapa watu uzushi au kuwapa watu ukafiri? Sikiliza Allah anasema nini? Anasema bil hikmati, lingania kwa nini? Kwa hikma.
Hekima
Wal mau'idhatil hasana, na kwa mawaidha mazuri. Mauidha yanatakiwa yawe mazuri, ya kumvuta mtu kumtoa katika mambo mabaya, kumleta katika mambo mazuri.
mazuri katika mambo
Ndio mauidha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Ehe, Allah anasema wajadilhum billati hiya ahsanu, na ujadiliane na watu wale ambao wewe unaona hawapo katika njia sawa sawa, jadiliana nao kwa njia nzuri zaidi. Angalia tena, sio billati hiya hasanun, Mwenyezi Mungu anasema billati hiya ahsanu, yani kwa njia ambayo bila shaka inatakiwa iwe nzuri zaidi.
nzuri
Sasa njia nzuri zaidi ni ya kejeli, kwa kejeli watu. Njia nzuri zaidi ni ya matusi, kuwatukana watu.
kana watu
Njia nzuri ni hii ya kuwahukumu hukumu watu. La. Kwa hiyo ukimwona mtu anatembea katika hukumu za watu, kwa hiyo Qur'ani imemkataa, na wala yeye sio katika watu wa Qur'ani wala sunna za Bwana Mtume. Huyo ni muhuni kama walivyo wahuni wengine tu.
sallallahu alaihi wasallam.
Haya, sikiliza Allah anasema nini? Allah anasema inna rabbaka, tena ameanza na neno inna, harfu taakidi wan nasbi, tansibu lisma wa tarfa'u lkhabara. Maana yake ni nini? Inapoingia inna, maana yake inatilia mkazo. Inna rabbaka, hakika ni yeye pekee Mola wako, huwa ndo yeye huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala, alamu. Unaona mambo? Inna rabbaka huwa, inna rabbaka huwa, Allah anasema hakika ya Mola wako ndio yeye huyo huyo pekee, a'lamu biman dhalla an sabilihi, ndio ambaye anayetambua biman dhalla an sabilihi, yule aliyepotea akaacha nini njia yake. Allah anatuambia yeye pekee ndiyo anayemjua aliyofanyaje.
Aliyepotea
Leo linatokea Wahabi au hili Salafi uchwara linasema Yusuf Diwani kafanyaje?
kapotea,
Maana yake hili jamaa na Mwenyezi Mungu pati yao ni ipi? Ni moja, sio shirikina hili.
shirikina
Kwa hiyo hawa wanaposema wale watu wa tasawufu washirikina, wanasahau kama wao ndio washirikina namba moja. Mungu anasema anayejua aliyepotea ni yeye peke yake, na hakuna mwingine ambaye anaweza kujua yule kapotea, hakuna.
potea
Maadamu mtu yuko hai, hata kama utamuona analewa, anazini, anafanyaje, maadamu bado yuko hai, haitwi kapotea.
Majibu yetu kwa huyu bwana, tukatumwambie kwamba bwana Yusuf bin Diwan inaonekana ule uganga ule na kuaguagua umepoteza akili yake moja kwa moja, mpaka akija kuzungumza hafikirii chochote, yeye anakuja kuvurumisha maneno tu, alimradi aonekane kwamba amewashinda aona waitwa mawahabi. Kwa hiyo mtu ukimsikiliza unaona huyu bwana huyu ana shida, kuna shida anayo inamsumbua. Na haya maneno yanaonesha ukomo wa mwisho wa ujinga aliyokuwa nao Yusufu Diwani katika sheria ya Uislamu kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa, hakuna mtu hata mmoja katika Waislamu wa kisawasawa aliyemtangulia Yusufu Diwani katika madai ya kipuuzi kama haya aliyokuja nayo. Hakuna hata mmoja. Eti kwamba mtu akisema fulani ni mpotevu au watu fulani wapotevu, eti tayari amedai ilmu ya ghaibu. Huo uzuzu hakuna mtu hata mmoja ashai kuja nao zaidi ya Yusufu Diwani kwenye vituko vyake, na yeye na comedian mwenzake huyu asiyejitambua katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hata mmoja. Lakini sababu ya pili ya kuonyesha kwamba huyu bwana ni mpuuzi na anachokizungumza anataka kutetea jambo lake la kipuuzi ili endelee, anataka kutuaminisha sisi kwa sababu ya uzuzu wake tu Kwamba eti kila mmoja kaongoka, watu wote wameongoka, kuanzia makafiri, Mayahudi, Makadiani, Majusi, Mashia na wengineo, wote hao ni waongofu, hakuna aliyepotea hata mmoja. Hivyo anapiga marufuku Bwana Yusuf bin Diwan kwamba hairuhusiwi kuwaambia watu ni wapotevu, kama mmeelewa ibara zake anazozungumza kwa ujinga aliyokuwa nao huyu bwana huyu. Lakini sababu ya tatu, haya madai aliyokuja nayo ni ya uongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hayana ukweli wowote, la min baidi wala min karibu, si kwa mbali wala kwa karibu, kwa sababu hata yeye hatekelezi hayo anayasema, bali yeye ndiye adui mkuu wa masalafi ambao ni Waislamu wenzake. Yeye ndiye adui mkubwa kabisa wa masalafi hapa Tanzania, anayezungumza maneno ya kashfa akawatia katika ukafiri. Mara utasikia hawa ni tawi la Kikatoliki, utasikia hili ni tawi la makafiri, hawa wanadhaminiwa na makafiri kutoka Vatican, hawa ni wapotevu, tahadharini nao. Ana maneno mengi ambaye anazungumza dhidi ya masalafi na kuonesha kwamba eti wamepotea. Sasa hiyo aya uliyoisoma wewe, mbona hujipigia wewe mwenyewe? Yaani wewe wasema kwamba hawa ni wapotevu, hawa ni makafiri, hawa ni Wakatoliki, alafu hapo hapo wasema ni marufuku kusema watu ni wapotevu, kwa sababu anayejua wapotevu ni Allah tu na anayejua waliongoka ni Allah tu. Acha ujinga na ushamba kwenye dini. Kwa hiyo tumeona uongo na uzushi aliyokuja nao Yusufu Diwani wa kutaka kutumia aya mahala ambapo si pake, akajikuta na yeye mwenyewe aingia huko huko anakukataza. Sijajua huyu bwana akija hapa kwenye studio yake uchwara hiyo, labda kuna vilevi huwa anatumia kwanza, au anakuja na mijishetani yake ile anayoangulia ile anayotumia kwenye kuangua, anakuja nayo pale inamsemesha. Inawezekana tumuone yeye shakli yake azungumza, lakini mashetani yao ndio yanayozungumza, si wao, kwa sababu wana maneno ya ovyo ovyo yasiyokuwa na misingi yoyote, matusi, kejeli, ufedhuli na ujeuri. Lakini mimi nina wasiwasi kwamba hawa huwa wanakuja na mashetani wao pale, wanawaseti. Kwa hiyo unaona midomo yao yazungumza, lakini mashetani yanayozungumza, kwa sababu ni watu hawana maana, hawana jambo la kutengeneza katika dini. Mufsiduna fil ardh wala yuslihun, wafisadi katika ardhi, waharibifu katika ardhi, wala hawatengenezi. Lau kama haya madai ya Yusufu Diwani yangekuwa ni ya kweli, basi hata hiyo aya isingekuwa na maana aliyoisoma, ud'u ila sabili rabbik bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bilmuhtadin. Hiyo aya isingekuwa na kazi, kwa sababu inazungumzia kwamba watu wajadiliane na watu wa batil kwa hikma na mauidha yaliyokuwa mazuri, kwamba Waislamu wajadiliane makufar kwa hikma na busara, kwa sababu Allah ndiye anayemjua aliyeongoka na anayemjua aliyepotea kuiacha njia. Sasa je, kungekuwa na faida gani ya kujadiliana watu hawa hali ya kuwa hawajapotea? Kuna faida gani sasa? Yaani kuna faida gani ya mjadala na wao hali ya kuwa na wao hatujui kama wamepotea? Wewe una akili timamu na wazimu wewe. Unapozungumza unajifikiria au unavurumisha maneno tu. Ndio maana nikasema nina wasiwasi huyu akija kuzungumza anakuwa ametanguliza mashetani yake mbele, anazungumza alafu yeye atumia kidomo chake kwenye kuzungumza, lakini sio yeye wala si mzima, kwa sababu maneno anayozungumza yamrudie yeye mwenyewe. Wasoma aya, aya inahusu kujadiliana watu wa batil, kwa maana ya kwamba ni wapotevu. Unapojadiliana nao unataka kuwatoa katika upotevu, kuwapeleka katika kile unachokiitakidi kwamba ni haki. Vipi ujadiliana nao sasa hali ya kuwa haujui kama ni wapotevu? Mala kaifa tahkum, una nini wewe bwana Yusuf bin Diwani wewe? Lakini pia mfahamu nyinyi Waislamu kwanza kwamba mtu ambaye anawatukana na kuwakejeli Waislamu na kuwa na ufedhuli na usharabadhuli wa hali ya juu dhidi ya Waislamu wenzake ni Yusuf bin Diwani, na sivyo anavyodai kwamba eti masalafi hawana adabu. Mtu wa kwanza ambaye hana adabu ni Yusuf Diwani na kibaraka wake huyo comedian mwenzake Hussein bin Diwani, huyu ambaye Yusuf Diwani akizungumza yeye kazi yake kutikisa kichwa tu kama mjusi kafiri, atikisa kichwa tu aitikia kama ng'ombe. Mna nini nyinyi? Mbona mnaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa maksudi? Hamuogopi Allah jalla wa ala? Sasa huyu anapodai kwamba hawa matusi, kiona mtu anatukana, sio anasema kwamba hao ni wapotevu, sio wa kadha na kadha, basi ujue huyo ni mshirikina, anadai ilmu ya ghaib. Hivi kweli kuna mtu ana matusi kama Yusuf Diwani tena kwa Waislamu wenzake? Sasa nitawawekea audio ya nyuma huko, tulikuwa tuna mjadala fulani na Yusuf Diwani ambao wengi wanaufahamu, alafu msikilize matusi yake alivyokuwa akiwatukana masalafi.
Kinywa kichafu kilichooza na uvundo unaotoka kina harufu mbaya kabisa ya matusi. Hebu msikilizeni, ni dhikra wa tarikh, maneno yake aliyozungumza wakati ule anavyowatukana masalafi, utafikiri si mzima, achilia mbali kuwa ni Muislamu au kuwa ni shekhe kama anavyodai, bali utadhani si mzima wa akili. Hebu msikilizeni kwanza.
Nyinyi mna akili ndogo sana na akili yenu ni fupi kama vile kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Kinyesi cha asubuhi kenge nyinyi. Wewe hivi wewe unafikiria kwamba uganga sasa ndio ushirikina? Au kwa akili yako inavyokutuma kwamba uganga ni haramu? Nani kasema uganga ni haramu? Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Shoga mkubwa we. Yaani nyinyi bana, nyinyi mna mambo ya ovyo sana nyinyi. Watu wakienda kwa heshima na nidhamu hamuelewi. Nyinyi mnapenda mpelekwe kutokana na uhuni wenu namna ulivyo. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Mashoga wakubwa nyinyi. Wewe tulia we kenge wewe, we kenge wewe, we kenge wewe. Hayo makosa ndio nini sasa? Kwani nani asiokuwa na makosa humu? Nani? Nani ambaye hana makosa? Wewe unazungumza maneno gani kama umekatika kichwa fara wewe? Fara wewe, fara wewe. Wewe unaita maneno gani ya kishenzi hayo? Asiyokuwa na makosa ni nani? Hebu nitajie mtu mmoja tu ambaye hana makosa. Wewe vipi wewe? Kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli, kweli we ndo poyoyo kweli. Yani nimefikiri kama wewe una akili timamu, kumbe ndo punga kabisa we. Ndo punga kabisa we. Ndo punga kabisa we. Hivyo unakuja kuleta maneno gani? Sasa mwambie sasa huyo bwana wenu aweke kule mjadala kenge, kenge, kenge.
Bila shaka mmemsikiliza uozo wake na uvundo ulioko katika kinywa chake. Hiyo ndo akili ya Yusuf Diwani. Hivi huyu mtu tukisema ni shekhe sio shekhe, twamuonea sisi. Huyu ni muhuni kama wahuni wengine, msanii, na kazi yake kubwa ni kuigiza, kama tulivyoweka katika audio iliyopita huko, tukaona kumbe alikuwa ni muigizaji mkubwa. Alipovamia dini yeye na comedian mwenzake, mambo yakaharibika, ndio tupata matatizo haya sasa. Sasa huyu mtu asiwaghuri, ni muhuni kama wahuni wengine, ana maneno machafu kuliko hata ya hawa wavuta bangi hao. Nadhani mmemsikia maneno yake. Lakini pia kuonesha kwamba yeye si mkweli, aya hii anaitumia kinyume na inavyotakiwa. Yeye mwenyewe alivyoitafsiri akasema wajadilhum billati hiya ahsan, akatafsiri hivi, najadiliana na wale ambao wewe unawaona hawako katika njia ya sawa. Kumbe unajadiliana nao unapoona kwamba hawako katika njia ya sawa, na maana ni wapotevu, wako katika upotevu. Sasa kinachokuchanganya ni nini? Mbona wazungumza maneno kinyume nyume? Sasa mbona hii raddi ni yako, wazungumza wewe wajigonga gonga. Waislamu wenye akili washakujua kwamba wewe ni msela mhuni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umekusudia maksudi kuiharibu dini ya Allah jalla wa ala, na Allah sikumakinishi. La kathara Allahu amthalak. Kwa ndugu zangu Waislamu, huyu Yusuf Diwani huyu ni mtu ambaye ni summun dhu asma, bukmun dhu kalam, wa umyun dhu absar. Ni mtu kiziwi lakini ana masikio, lakini masikio yake ni kama geresha tu, kama mapambo tu ya kumpamba, lakini hasikii hata mwambie vipi. Lakini ni bubu anayezungumza, lakini kadhalika ni kipofu mwenye macho, macho yake urembo tu, lakini hana kazi yoyote. Haya maneno aliwaambia Ali radhiallahu anhu wafuasi wake, Shia wake huko Kufa, kwamba nyinyi ni summun dhawu asma wa bukmun dhawu kalam wa umyun dhawu absar. Haya maneno yastahili kuambiwa na Yusuf Diwani pia. Inna sharra ad-dawabi 'inda Allah as-summu al-bukmu alladhina la ya'qilun walau 'alima Allahu fihim khayran la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Hakika viumbe waovu kabisa waliojia mgongo wa ardhi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni asummu albukm, ni viziwi mabubu. Kwa maana ni viziwi hawaisikii haki na ni mabubu hawataki kuisema haki aliyokuwa wanaijua. Alladhina la yaqilun, ambao hawana akili kama Yusufu Diwani. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, na lau kama Allah angejua kwa wao kwamba kuna khair angewasikilizisha maneno ya haki. Walau asma'ahum, na lau kama Allah angewasikilizisha maneno ya haki, latawallaw wa hum mu'ridun, wangekengeuka na kwenda kinyume na hali ya kwenu wenye kupuuza. Hizi sifa zote anazo Yusufu Diwani, ad-dallu al-mudil al-kadhabu al-muftari alladhi yasuddu an-nasa an sabilillah la kathara Allahu amthalah wala makkanahu Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tumeona kwamba mtu wa kwanza ambaye Qur'ani imemkataa, maana anadai kwamba Qur'ani imetukataa sisi, mtu wa kwanza ambaye Qur'ani imemkataa ni yeye.
Kwa madai yake ya uongo. Na yeye ndiye muhuni namba moja. Maka amesema si wahuni, yeye muhuni namba moja. Na namba mbili ni yule comedian mwenzake Bwana Hussein bin Diwani, asiyejua hata alifu huyu. Huyu Hussein bin Diwani huyu kibaraka wa Yusufu Diwani. Mimi nina shaka kwamba hata huo uganga huo uaguaji, mtu aliyemfundisha Yusufu Diwani, Yusufu Diwani inaonekana alisoma soma madrasa huko, alafu akaja kuchukua fani ya uganga kwa Hussein bin Diwani. Kwa sababu inaonekana kwenye mazungumzo yao mtaalamu wa uganga na kuaguagua zaidi ni huyu kijana huyu kuliko hata kakake. Lakini huyu kakake karithi upumbavu huu na akaja kumrithisha upumbavu aliokuja nao. Kwa hiyo wakawa wote ni wapumbavu wawili waliokutana. Na ndio maana wanaendana na kupendana, kila sehemu utaona wako pamoja kwa sababu wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo hawa wawili hawa wasiojua kusoma Qur'ani, hawa wasiojua ibara za Kiarabu hawa, halafu akajifanya wote wanajitetea, oh unajua mimi hata nikikosea makosa 1000 huna haya kweli wewe. Eti makosa 1000. Shekhe mzima wasema hivyo bana, uko waheshimiwa eti shekhe. Eti Yusufu Diwani katika wale umoja wa wahadhiri Tanzania. Ah, wamhadhiri nani wewe? Wakati wewe unatakiwa uhadhiriwe. Mtu wa kwanza kulinganiwa inatakiwa alinganiwe sana na ashughuliwe na brush kisawasawa ni wewe. Alafu eti wakuweka kwenye wahadhiri. Si walitazama nini kuja kuweka wewe? Si wa kuogopa, si inakuwaje? Yaani mimi najiuliza maswali kwamba mtu kama wewe waingiaje katika wahadhiri usiyejielewa wewe? Alafu juzi hapa ameenda kuzindua kitabu cha mwenzake huko Shafi, yule Shafi Basalimu yule. Eti akaanza kusifia kwamba watu najua watakiwa wajue Kiarabu, wajue lugha, yani anajigonga gonga huku anajitetea kwamba atakikosea 1000 si lugha yangu, huku akienda anasifia kwamba watu wanatakiwa wajifunze lugha ya Kiarabu waijue, kwa sababu ndio lugha ya Qur'an. Kuonesha kwamba kakwama mtu huyu hana pa kwenda, na tutakubana na spana kisawasawa biidhnillah. Kila unakokwenda hufurukuti, sisi tuko na wewe. Madamu unaleta upumbavu wako kwenye dini, tutakunyosha kisawasawa biidhnillah, na tunamwomba Allah tutie nguvu katika hili na atujalie ikhlas na atupe kabuli katika maneno yetu. Lakini pia tumeona kwamba kumbe Yusuf Diwani kama madai yake ni ya kweli ya kwamba ukidai kwamba fulani ni mpotevu basi umedai ghaibu, basi wa kwanza kudai ghaibu ni yeye na mshirikina, kwa mujibu wa maelezo yake, ikiwa yamekuwa ya kweli, basi wa kwanza ni yeye kwa mujibu wa maelezo yake ya kijahili aliyokuja nayo, madai ya uongo aliyokuja nayo Bwana Yusuf Diwani. Eti ukimwona mtu anadai kwamba fulani ni mpotevu au watu fulani wapotevu, basi ajua ghaibu huyo, adai ghaibu, kwa hiyo ni mshirikina. Sasa wewe mbona kila siku watuambia sisi wapotevu? Kwa hiyo na wewe ni mshirikina, udai ghaibu, sio? Una nini Bwana Yusuf Diwani? Mbona wachanganyikiwa bado mapema hivi? Sijui kama umezidi miaka 55 au 60. Pia 60 hujafika, lakini ushaanza kupoteza akili na kumbukumbu. Lakini mimi naamini kinachokusumbua ni ule upotevu uliokuwa nao. Allah akakupoteza kwenye maneno pia. Ule uganga unaofanya ule wa kuagulia watu ule na kufundisha kuroga mitandaoni kwa nembo ya ushehe na ugongo uliokuwa nao na uzushi na kuharibu dini ya Allah Jalla wa Ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupotezea huko uliko. Nuwallihi ma tawalla. Allah anasema mtu akichagua uovu tunamuelekeza huko alikoelekea, anapata wepesi wa huko alikoelekea. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Na'udhu billahi min al-khidlan wa na'udhu billahi min ad-dalal wa nas'alu Allah an yahdiyana ila siratin mustaqim. Alafu madai yake ya kudai kwamba eti mtu maadamu yuko hai haambiwi kapotea. Haya maneno ya Yusufu Diwani haya, hata wale wavuta bangi na walevi wakimsikia watamshangaa, wataona huyu si shekhe, huyu shehena hili, kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili, achilia mbali yule aliyesoma dini, akazungumza maneno kama haya, eti mtu madamu yuko hai haambiwi wewe umepotea. Ah, basi hiyo dawa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta kufanya nini? Si kwa sababu watu wamepotea njiani na kuja kuwaongoa. Wewe una nini wewe mzee wewe? Maajabu kabisa ya mtu huyu. Yaani watu kama Yusufu Diwani, lau kama tungekuwa tuna dola ya Kiislamu inafanya kazi, Waislamu wana dola yao ya Kiislamu inafanya kazi, ilikuwa akitakiwa atiwe bakora, atiwe pingu kwanza, akatiwe bakora kwanza, ashike adabu. Kama Umar radhiallahu anhu alikuwa akiwafanya watu waovu kama hao wanaochezea Qur'an na Sunna, kwamba shika, tia kwenye karandinga, tandika bakora kwanza, ashike adabu, aache kuongea. Lakini kwa sababu ana uhuru wa kuongea chochote anachokijisikia na kukiona, basi utafanyaje sasa? Sisi tutamjibu hivi hivi kwa usulubu huu ambao anautaka yeye biidhnillahi ta'ala, na tunamuomba Allah atuthibitishe. Kwa hiyo tumeona kwamba madai ya Yusufu Diwani yamejengeka juu ya uongo na uzushi, wala si ya kweli. Na ndio maana yeye akikaa pia anataka si wapotevu, kwa maana eti Anadai ana elimu ya ghaibu kwa sampuli hiyo, eti na yeye ni mshirikina kwa sababu ya kudai kwamba sisi masalafi tumepotea. Sisi si hatujafa sisi, kwa tumekufa sisi. Si wasema kila siku wapotevu hawa, Makatoliki hawa, si kadha na kadha, kwani tumekufa sisi? Hivi kweli wewe unatumiaga akili ukija kuzungumza wewe? Kwa hiyo mpaka hapa tunaona maneno ya Yusufu Diwani yote aliyozungumza yamemrudia yeye mwenyewe na yanamshambulia yeye, bali anazungumza maneno ambayo kwa masalafi hayapo, yako kwake. Huyu mzee huyu muhuni huyu aliyezeeka bila busara, wujuduhu wa adamuhu sawa, kuwepo kwake na kutokuwepo kwake ni sawa tu. Kwanza tumeona kwamba ni mtu ana matendo ya kishirikina, anafundisha kuroga na uganga wa kienyeji na namna ya kuwaagua watu mtandaoni. Kadhalika mzee huyu ni muongo, tena uongo wa wazi, kwa sababu kwenye audio zake zenye adanganya, anasema mimi wasikilize, alafu hapo hapo wajibu. Muongo wewe. Kwa ufupi, muongo kama yeye hakuna. Sijawahi kuona mtu mlinganizi anayejificha kwenye kulingania dini akawa muongo kama Yusufu Diwani. Lakini tumeona Yusufu Diwani ni mtu mwenye kinywa kilichojaa uvundo na uchafu wa maneno, fahishul qaul, salitul lisan, ni mtu mwenye maneno machafu. Kadhalika ulimi wake umesalitiwa, anaropoka tu, aropoka kama mtu mwenye wazimu. Ndio maana nikasema mashetani yake yanakuwa yamepanda pale anapokuwa anazungumza. Hakika hasa ash-shaytanu yuhi ilayhi, shetani anampa wahi kwamba zungumza hili, kesho wewe sema hili, wakisema hili sema hili. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, na hakika mashetani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa inna shayatina, hakika mashetani la yuhuna ila awliyaihim, wanawapa wahi jamaa zao, marafiki zao, liyujadilukum, ili wajadiliane na nyinyi. Ukisema hili watasema lile. Shetani anawaambia wewe sema hivi, utamfelisha tu huyu, hatosema tena. Na sisi tunasema na'udhu billahi minash shaitani rajim, tutakusema wewe kila ukileta upuuzi wako taukata biidhnillah kwa upanga uliochomolewa tena wenye makali wenye ncha biidhnillah ta'ala, na tunamuomba Allah tuthibitishe katika hilo na hatutakuacha. Kisha huyu bwana Yusufu Diwani akasema neno sa'sa'in eti maana yake ni dhul jalali wal ikram. Hem, tumsikilize uwazimu wake huu.
Na neno ambalo linapozungumzwa hili neno sa'sa'in, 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 kwa lugha halisi kabisa ya Kiarabu manake dhul jalali wal ikram, dhul jalali wal ikram, dhul jalali wal ikram. Wewe unasemaje maneno yajulikani wewe? Angalia unavyoumbuka, angalia unavyoaibika sasa. Mambo hatari sana shekhe.
Hatari shekhe.
Hawa watu wanajua wanachokifanya shekhe. Sa'sa'in dhul jalalin wal ikram. Wako wapi hawa? Alafu sasa shiriki shiriki shiriki. Wahuni kabisa hawa watu.
Hatari sana.
Idha saa fi'lu almar'i sa'at dhununu. Vitendo vya mtu vikiwa vya hovyo, basi kadhalika anawahisi na wenzake ni wahovyo kama walivyo yeye na uhovyo. Basi walivyo washirikina wao wanamtuhumu kila mtu mshirikina.
Majibu yetu katika hili twakwambia wewe Yusufu Diwani, Ustadhi Abu Raslani Allah muhifadhi alikuuliza swali dogo tu kwamba hizi maana unazozileta katika maneno yako ya kigangaganga haya ya kuagulia watu na kutafutia pesa ya ugali ili uendelee kuishi Dar es Salaam, umeyapata kwa mwanachuoni gani aliyetafsiri hivyo kama si maneno ya uganga? Maana hawa waganga hawa wana lugha zao, takiwa mlifahamu hii. Hawa waguaji hawa wanafundisha kurogaroga hawa wana maneno yake, maneno yao wanayatumia haya, sa'sa'in, sijui vitu gani, sijui maneno yasiyoeleweka haya. Ukitafuta kwenye kamusi hupati, wala sehemu yoyote hayapo. Wanatunga wenyewe na wanazungumza kwa lugha yao, wanaelewana na uganga wao huo. Uliulizwa haya maneno umeyatoa wapi? Ni nani aliyekutangulia kutafsiri hivyo? Au unatoa kichwani mwako? Maana hapa tukimsikiliza hakuna anapoegemea popote. Anazungumza tena alivyokuwa jasiri na ujinga wake, eti sa'sa'in maana yake ni dhul jalali wal ikram. Huna adabu hata kidogo, unamkosea Allah jalla wa ala. Yaani maneno yako ya kigangaganga haya, ya kichawichawi haya, utakunasibisha na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani sifa za Allah subhanahu wa ta'ala unataka kuzinasibisha na maneno yako ya kiganga. Muogope Mola wako Allah jalla wa ala, na hizo dua zako ili zipasi watu wakuamini. Eti sa'sa'in dhul jalali wal ikram umetoa wapi? Tuambie, Sheikh Abu Raslani alikuuliza wapi umetoa, marejeo yako ni wapi? Mbona utoi? Watoa kwa mashetani wenzako huko.
Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, acha ujinga katika dini. Kwa ndugu zangu, huyu Yusuf Diwani kwanza hicho Kiarabu chenyewe hakijui, anadai kwamba wao hawajui fani. Mtu namba moja mnayemuona hajui fani wala hajui lugha ya Kiarabu ni yeye, bali yeye ameswarihi wazi kwamba hata nikikosea mara 1000 hakuna neno, kwa maana yeye hajui Kiarabu huyu. Kwa hiyo asiwalaze kwa kuchukua pesa zenu kwa utapeli. Tahadharini na mtu huyu, atakuchukua pesa zenu kwa utapeli mtandaoni, wala hana dini chochote wala hakusudii dini. Hicho Kiarabu anachokileta ni Kiarabu cha uganga wa kuagulia, ili mwende pale wadanganyie swa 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 swa, si vitu gani sijui maneno ya ovyo ovyo, awadanganye yale pesa zenu, aondoke zake akaendelee kuishi Dar es Salaam hapa. Tahadharini, huyu inatakiwa akatafute pesa kwa njia nyingine. Hii njia siyo njia ya salaf wala sio njia ya Waislamu. Hawa ndio wachafuzi wakuu wa Uislamu hawa, akina Yusuf Diwani na mfano wake. Mwisho ndugu zangu Waislamu, na wanasihi, hizi nasaha maalum kwa Waislamu wote, na hasa wale wasiojifunza dini yao wakadanganywa na mashehe waongo waongo kama hawa. Kwanza someni dini yenu, acheni ushabiki. Huyu Yusuf Diwani, ya mambo ya dua haya, si dua, si tuna dua siku fulani. Mtu mwenye mikosi kwenye ndoa, kazi zake hazieleweki, CV yake haisomi, si vitu gani? Haya mambo kwenye Uislamu hayamo, ayuhal jamaa. Haya ni mambo ya uzushi na mambo mara nyingine yanakuwa na ushirikina ndani yake, ndio kama hivyo anakuwa tapeli pesa yenu. Alafu atangaze eti jisajilini mapema, nafasi ziko kidogo, tuna nafasi 300 na ngapi. Kadhabun ashir, achakula pesa za watu kwa utapeli. Huyu ni tapeli kama matapeli wengine. Haya mambo tumezoea kwa watu wanaojiita masharifu hawa, masharifu feki hawa wanaotamba mitandaoni kwa kula pesa za watu. Sasa ndio Yusuf Diwani anataka kuyaleta kwa Uislamu, kula mali za watu kwa batil, yakulu amwala an-nas bil batil, yeye na Hussein bin Diwani. Sasa huyo mtu Hussein bin Diwani asiyejua sijui hata kaida kama kasoma huyo, aje kuwasomea dua gani? Dua kasomeni wenyewe, au nende kwa watu ambao wana uhakika, muombe mtu akuombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini si Yusuf Diwani. Tena matendo yake ya kishirikina aliyokuwa nayo haya. Kwa hiyo hawa wanataka kula pesa zenu kwa batil. Waogopeni watu hawa, wakimbieni kuliko mnavyokimbia ukoma na simba. Ni watu waovu, watu waongo, matapeli, waharibifu katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumza haya tunazungumza kwa ukali na tunatumia usulubu mgumu kwa sababu ya watu tunaozungumza nao hawa waharibifu katika dini, ambao wao ukiwaambia maneno kama haya wanarudi kujibu kwa shubhat na uovu wa kuwapoteza watu katika njia ya haki. Sisi lazima tuwaambie maneno makali, na kila mmoja na usulubu wake wa kuambiwa. Si kwa maneno tunamwambia Yusuf Diwani tunaweza kumwambia mtu mwingine ambaye si kama Yusuf Diwani. Kila mmoja na lugha yake ya kuambiwa. Huyu Yusuf Diwani alipofikia katika kuchupa mipaka, anastahili kuambiwa lugha kama hizi na maneno kama haya. La'allahu yadhakkaru au yakhsha, huenda yeye akakumbuka au akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala atakapoona anaambiwa maneno kama haya na lugha kama hizi. Nas'alullah bimannihi wa karamihi ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.